Yes, karibu tena ndani ya Focus Digito, Focus Digito. Na hii ni orodha ya matajiri 20 duniani kwa mwaka huu hapa. Hapa nitakutajia jina na nchi anakotoka, lakini pia nitakwambia utajiri wake una kiasi cha bilioni ngapi. Na hawa ni matajiri 20 ambao statistiki zake zimechukuliwa mwaka 2019, zimekuja kuwa approved mwaka 2020. Keep in touch with us. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii hapa, subscribe ili uwe wa kwanza kupata video tunazoziweka kila siku, na video zetu zitayabadilisha maisha yako uhakika kabisa. Focus Digito, the center of your interest. Okay, tunaanza na namba 20. Namba 20 yupo Jacqueline Mars. Namba 20 imechukuliwa na Jacqueline Mars ambaye yeye ni mtu wa Marekani. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 42.5. Lakini namba 19 inachukuliwa na Jack Ma. Jack Ma ni mkazi wa China, lakini utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 46.6. Namba 18 anachukua Alice Walton. Alice Walton anapatikana USA na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 53.0. Namba 17 inachukuliwa na Jim Walton. Jim Walton anapatikana USA, Marekani, na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 54.1. Lakini namba 16 inachukuliwa na Rob Walton. Rob Walton anapatikana USA, Marekani, na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 54.2. Anazidiana pointi moja pamoja na Jim Walton. Hii ni familia moja, Rob Walton, Jim Walton na Alice Walton. Namba 15 inachukuliwa na Steve Ballmer. Steve Ballmer ni USA, Marekani, na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 58.1. Namba 14 inachukuliwa na Mukesh Ambani kutoka India. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 58.6. Na namba 13 inachukuliwa na Larry Ellison kutoka USA, Marekani. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 58.8. Namba 12 inachukuliwa na Francois Bettencourt Meyers. Francois Bettencourt Meyers, yeye anatokea Ufaransa, France, na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 59.0. Na namba 11 inachukuliwa na Carlos Slim. Carlos Slim anatokea Mexico. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 60.2. Na twende namba 10 sasa. Namba 10 inachukuliwa na Julia Fraser Koch. Julia Fraser Koch anatokea USA, Marekani. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 62.0. Na namba 9 inachukuliwa na Charles Koch. Charles Koch anatokea USA, Marekani, na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 62.0. Dola zinazidi kupanda hapo. Na namba 8 inachukuliwa na mtu mmoja anaitwa Sergey Brin. Sergey Brin anatokea USA, Marekani, na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 62.7. Na nambari 7 inachukuliwa na mtu mmoja anaitwa Larry Page. Larry Page kama umfahamu ni mtu aliyeanzisha Google, anayesimamia Google naye alianzisha Google. Anatokea USA, Marekani, na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 64.6. Na tukienda namba 6, huyu anaitwa Amancio Ortega kutoka Spain. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 75.5. Na nambari 5 inachukuliwa na CEO wa Facebook, Instagram na WhatsApp, Mark Zuckerberg, ambaye anatokea Marekani na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 78.4. Na nambari 4 sasa inachukuliwa na mtu mmoja anaitwa Warren Buffett. Warren Buffett kutokea USA Marekani, utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 89.3. Tunaenda namba 3 sasa. Namba 3 inachukuliwa na Bernard Arnault. Bernard Arnault Yeye anatokea Ufaransa, French. Utajiri wake dola za Kimarekani bilioni 105. Upo hapo. Twende sasa namba 2. Namba 2. Namba 2. Hii inachukuliwa na Bill Gates. Bill Gates ambaye kwa miaka iliyopita ndo alikuwa namba 1, lakini sasa hivi amekuwa namba 2. Utajiri wake kutokea Marekani, utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 113. Anajihusisha na masuala yote ya teknolojia, Microsoft, sijui na nini, vyote vinavyohusu kompyuta yupo pale. Na nambari 1, unataka kumfahamu aliyechukua nambari 1? Yes, huyu hapa anaitwa Jeff Bezos. Jeff Bezos kutoka USA Marekani, ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 115. Namba 1 imechukuliwa na Jeff Bezos ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 115 na makazi yake yako USA. Anajihusisha na masuala ya teknolojia. Naamini kupitia hawa watu unaweza kujifunza vitu vingi, wapi wamepitia, historical background zao, ni vitu gani wanafanya na ni mambo gani wanafanya mpaka yanawafikisha hapo. Lakini ukweli nataka nikwambie kwamba asilimia kubwa ya matajiri wakubwa wote wanabezi kwenye teknolojia. Teknolojia. Wapo matajiri karibia 10 kati ya 20 wote wanabase kwenye technology na energy. Yaani wamebase hapo. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi ndio kila kitu na ndio inayofanya watu wawe successful, waweze kuishi maisha ya ndoto zao. Nami nakwambia wewe kama unataka kufanikiwa, basi kuwa mtu wa teknolojia, fanya mambo ya kiteknolojia, kwa sababu sasa hivi ulimwengu wote unategemea teknolojia, sio manual tena kama kipindi cha zamani. Sasa hivi ni auto ambao teknolojia ndio inafanya mambo yawe hivyo. Lakini kuna familia moja hapa imetisha sana, familia ya Walton, katika ukoo wa Walton. Kuna Rob Walton namba 16, kuna Jim Walton namba 17, kuna Alice Walton namba 18. Wote hawa ni kutoka USA, wote ni kutoka kwenye ukoo mmoja, familia moja, na wanafanya kitu kimoja kinaitwa retail. Wote ni matajiri. Sasa ndio ujiulize kwamba ni namna gani ambavyo watu wanashirikiana. Lakini njoo Bongo, ukimkuta tajiri ni mmoja kwenye ukoo, wengine waliobaki wote ni maskini au wana maisha ya kawaida kabisa. Na hatuna ile kuitana, kushauriana, kusaidiana, kubustiana, hatutaki kuzidiana. Kawaida ya Watanzania hatutaki kuzidiana. Kwa hiyo itutie moyo hii hapa tuone namna gani tunaweza kufanya mambo yetu yaende sawa sawa. Okay, sasa nikukaribishe pia wewe mwenyewe ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu hii hapa. Kama umependwa na video hii hapa, usisahau kulike na kucomment ili nipate changamoto yako, nipate support yako, nipate maoni yako ambayo yatatusaidia sisi kukuza channel yetu. Na unaweza kutuwekea ni kitu gani kipya tukiweke, ni kitu gani kipya tukiongeze, ili wewe uendelee kufurahia ndani ya channel yetu. And this is how we make it happen great. Nikukumbushe kwamba safari ya mafanikio haijawahi kuwa rahisi. Safari ya mafanikio imefanywa kuwa ngumu ili mafanikio wawe nayo wachache, wale tu wenye bidii na nguvu za kujituma ili kufika kule wanakotaka. Yes, subscribe, like and comment. This is Focus Digito, the center of your interest. This channel will change your life completely. Keep in touch now. Don't forget to subscribe. Gusa kwenye kitufe chekundu hapo uwe wa kwanza kupata video ambazo tunaziweka kila siku. Ninaamini mpaka video hizi zinaisha utakuwa umeyabadili unayoisikia. Ninakwambia anza na kidogo. Unapotaka kuianza safari yako ya mafanikio, anza na kidogo. Anza na hicho hicho ulichonacho. Anzia hapo hapo ulipo. Anza na hicho unachokiweza muda huo huo. Anza na kile ambacho una uwezo nacho. Anza na kile unachokielewa. Anza na kile ambacho jamii inakiona ni kitu kidogo, ndani yake kitengeneze, kiboreshe, halafu angalia jamii uliopo. Ndio maana nasema anzia pale pale ulipo, anzia jamii uliopo. Tambua changamoto zinazoikumba hiyo jamii, alafu tafuta suluhisho, find solution kuhusu hilo tatizo, na baadaye tengeneza pesa kupitia hicho kitu ulichokitengeneza, ambayo itakuwa ni product inayoenda kusolve ile tatizo au inaenda kuleta solution juu ya ile changamoto iliyoko maeneo hayo. Value your service and business, then ask for money. That's a very beautiful success quote ambayo ningependa kukwambia.